Moja la kina mama katika makazi ya mabanda ya Juakali mjini Migori limeanza mpango wa kuwasaidia wasichana kwa kuwashonea sodo na kuwapa ushauri nasaha ili kuhakikisha wanasalia shuleni na kuendeleza masomo yao. Idadi ya wasichana wanaolewa pamoja na mimba za mapema imeongezeka na kuathiri mno elimu ya wasichana katika kaunti hiyo ya Migori, kama anavyotueleza mwanahabari wetu James Latano.
Ambayo kikundi hiki cha kina mama kinaamini itategua kitendawili cha madhila anayopitia mtoto msichana hasa kwenye makazi ya mabanda. Katika chumba hiki akina mama hawa hukusanyika kila asubuhi kushona sodo ambayo hutumika kwa zaidi ya mara moja.
We sat down and decided that a girl child, most of them, they don't go to school, especially in rural places. They don't go to school because of the periods, because some of them drop out of school. So we thought of what can we do to keep a girl child in school? Some of schools, they don't understand about the reusable pads. And some students, pupils and students, we go to even secondary schools. So they ask a lot of questions like, how can I touch it? How can I wash it? I prefer using the disposable ones. So it's very much challenging to convince them that this is the easiest way to preserve nature and then to keep them in school.
Tunaandamana nao hadi shule ya msingi ya Migori ambapo kwa ushirikiano na utawala wa shule hiyo wamepewa nafasi ya kuwashauri wasichana kudumisha mwenendo mwema na pia jinsi ya kutumia sodo.
Through our monthly flows, we have been missing some classes. So these pads will help us be in classes, study and hear what the teachers are saying.
Because we have so many girls in the school, around 1,000 girls who are very needy. Most of them come from the slum areas and may not be able to get some of these sanitaries. I just want to believe that with the coming of the government initiative of the pads and also the NGOs, like the one now we have, the Juakali, they have reduced those cases, because I normally register girls who are becoming pregnant and I give them maternity leave and maybe access them when they come back and take them back to class. It is normally not being brought by, it has reduced. It has reduced.
Ni uvumbuzi ambayo kikundi hiki cha kina mama wanaamini itasaidia wasichana katika kaunti ya Migori, ikiwa kaunti hii kwa sasa imesajili idadi kubwa ya wasichana ambayo wanapata mimba za mapema. Hivyo basi wanaomba washikadau mbalimbali kuwasaidia ili maisha ya msichana katika kaunti hili iimarike. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.